Na kurubuni watu kwa rushwa kwa lengo la kuvuruga mialiko ni mbinu za woga, za haramu na zinazochelewesha maendeleo ya watu. Kwa mfano, kama ajenda ya mwaliko ni kukemea rushwa, ufisadi, madawa ya kulevya na maovu mengine, wala rushwa na watoa rushwa, mafisadi na wauza madawa ya kulevya watafanya mbinu zao chafu, ikiwa ni pamoja na kutoa rushwa ili kuvuruga mipango mizuri yenye manufaa kwa wananchi. Wataivuruga kwa sababu wana wasiwasi kuwa mjumuiko huo utaifanya jamii ielewe kwa undani na kwa umakini zaidi mbinu zao chafu na mambo yao machafu. Hawa ni watu ambao wamejijengea himaya zao za kuwadhulumu watu, kuwalaghai watu, kuwanyonya watu, kuwarubuni watu, kuwanunua watu na hata kuwaumiza ikibidi, ili mradi malengo yao machafu yatimie. Shughuli yoyote hata kama ni ya halali kiasi gani, ili mradi inagusa maslahi yao, itahujumiwa kwa sababu wanaona unagusa maslahi na himaya zao. Napenda nitoe mifano miwili ya haya ninayoyazungumza ambayo yamenitokea mimi mwenyewe. Mara ya kwanza ni tarehe 27 Oktoba, wakati nilikuwa na mwaliko wa kikundi cha Joggers cha Dar es Salaam ambacho kilinialika pokea jogging yao hapo viwanja vya Mnazi Mmoja. Dakika za mwisho nikapewa taarifa kuwa shughuli imeshindikana kwa sababu imeingiliwa na kikundi chenye kulinda maslahi yake au ya watu wao. Shughuli hiyo baadaye naambiwa ilifanyika na alipatikana mgeni rasmi mwingine kwa utaratibu ambao mimi siujui. Nina hakika vijana wale na umma kwa ujumla walikosa ujumbe mahususi ambao nilikuwa ni utoe kwa vijana wetu na jamii nzima. Ujumbe huo nitawagawia leo ili watakaopenda kuutoa wautoe kwa vijana na jamii. Wasidhani kwamba ule ujumbe umepotea. Nitautoa. Mara ya pili ni mwaliko wa kuzindua SACCOS ya Nshamba Muleba Kagera. Nilipata mwaliko wa kuzindua SACCOS kule Nshamba Muleba tarehe 28 Oktoba mwezi huu. Mwaliko sikuuomba, hata ule mwingine mimi sikuuomba, ni wenyewe waliniomba. Viongozi wa chama walinipendekeza kwa sababu wanazojua wao. Wakati najiandaa kwenda Kagera, nikaambiwa shughuli imeingiliwa na watu fulani kwa kutoa rushwa kwa baadhi ya viongozi wa SACCOS hiyo ili shughuli hiyo isifanyike, na kupewa maelekezo kuwa haiwezekani Sumaye afike Kagera kabla ya mtu wao. Hata matangazo yaliyokuwa yamelipiwa fedha kutangaza mkutano huo ilibidi yasitishwe na fedha kurudishwa. Kwa hiyo hata wenye vyombo ambao walishapokea fedha za watu walilazimishwa kurudisha hiyo fedha. Watu wa SACCOS ya Nshamba wamecheleweshewa shughuli zao za kiuchumi kwa sababu ya uhuni wa watu wasio na uchungu na wananchi. Poleni watu wa Muleba, lakini ninawaahidi nitafika tu huko muda si mrefu. Nataka niwataarifu hao wanaohangaika na mialiko yangu wajue kuwa mialiko ninayo mingi, mpaka mingine nakosa muda wa kuifanya. Na nataka wajue siitwi kwa sababu ya fedha, maana wanajua sina fedha za namna ya aina hiyo, maana sijaliibia nchi hii wala watu wake. Jinsi wanavyojitahidi kunizima kwa rushwa ili ati nisizungumzie juu ya rushwa, ufisadi na madawa ya kulevya, ndivyo wanavyonipa nguvu na mifano hai ya jinsi rushwa na ufisadi vilivyo mbaya Katika taifa letu. Fisadi huliibia taifa fedha nyingi kiasi cha wananchi kutaabika sana, halafu huja kutoa kijisehemu ya fedha alizofisadi kwa njia ya rushwa kukandamiza maendeleo ya watu. Fisadi akikuhonga na wewe ukafurahi, ni sawa na mtu aliyekupa ugonjwa mbaya usiopona, halafu wakati wa maumivu makali anakuletea panado ya kupunguza maumivu, na wewe unaimba kwamba huyo ni muungwana anayekupenda. Unasahau kuwa kama sio yeye kufanya hayo aliyoyafanya, usingekuwa katika hali hiyo ya ugonjwa. Ndio ufisadi unavyokuwa. Maana.